Sasa hapa ukisikia nafukuzwa ni hapa. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani? Mtazamaji ambaye anakuangalia anatamani kujua, tunakujua za manager wa Sauti za Busara. Majina yako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa John Ramadhani, mimi ni mkurugenzi wa Sauti za Busara.
Okay. Congratulations.
Asante.
Mimi natamani kujua kitu kimoja, ni maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza. Ni kitu gani kimeifanya Sauti za Busara ikawa inajulikana duniani, ulimwenguni kote?
Kwanza niseme asante kwa kulijua hilo kwanza.
Thanks. Okay.
Na hivi vitu vinaanza na utaratibu. Tamasha hili limeanza miaka 20 iliyopita. Hapa tunazungumzia mwaka wa 21. Lakini kuna kitu kimoja ambacho matamasha haya yanapitia. Kwa tamasha hili kuna vitu ambavyo vinajitahidi kuwa tofauti kidogo na matamasha mengine. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu kimojawapo kinachokifanya tamasha hili kuwa maarufu zaidi.
Ni mwaka wa 21.
Na moja.
Natamani kujua ya sasa hivi ina utofauti gani na hiyo miaka 20 iliyopita?
Kwanza kwa mwaka huu tofauti wake kidogo naweza kusema mimi nilikuwa ni festival manager. Yule uliokuwa unaongea na kwenye naye kwenye simu ndio mimi, sikutaka kukwambia.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio first time kwamba mimi kuwa mkurugenzi wa tamasha la Sauti za Busara.
Ndio.
Na hii position nilipata kwa mkurugenzi wetu aliyopita ambaye yeye ni mwanzilishi wa tamasha. Alikuwa ni kama ndio profesa wangu, mwalimu wangu wa karibu kabisa, ambayo kwa namna moja ama nyingine amenionyesha njia mpaka kufikia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumechukua mikoba kutoka kwake yeye, ambapo nafasi yake imechukuliwa na watu wawili, na mwenzangu ambaye anashughulikia na Busara Promotions kama managing director, na mimi nashughulikia Sauti za Busara kama festival director.
Okay. Sauti za Busara mara nyingi imekuwa ikichukua wasanii kutoka nje ya Tanzania. Asilimia kubwa wanaotoka Tanzania wanakuwa ni wachache sana. Kwa nini hii kitu ipo hivyo? Kwa sababu hii ni festival kubwa sana Tanzania, na wageni ambao wanakuja wangetamani kuona vingi zaidi kutoka kwa culture ya Tanzania.
Si kweli kwamba wasanii wachache wanatoka Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu hata ukiangalia kwenye website yetu, ukija kuhesabu utaona wewe mwenyewe utaamini kwamba wasanii wengi walio perform ni kutoka Tanzania. Wasanii wengi kutoka Tanzania. Sasa sisi process ya kupata wasanii kushiriki inategemea na wao wamefanya maombi au la. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni wasanii wangapi wamefanya maombi, wale wanaopitia kwenye maombi ndio wanapata nafasi ya kuchaguliwa.
Okay. Tuongelee wasanii wa Bongo. Unaona vipi kazi zao especially kwenye masuala ya time management wakiwa stejini?
Nadhani hilo moja ni kubwa, na moja ya kitu ambacho naweza kusema Sauti za Busara imepata sifa ni swala la time management, kwa sababu sisi kabla msanii hajapanda anaambiwa muda wake, au tulishamwambia kabla kama miezi miwili mitatu hapo kwenye kusaini mkataba, kwa muda wake wa kuperform anaujua, muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Unaona? Kwa hiyo sisi tuna stick pale na tuko very clear. Ukichelewa kufika stejini hauta perform, na tushasema hivi nakuwa. Kwa hiyo kwenye sound check, kwenye performance sheria ndio ziko hivyo hivyo. Ukichelewa hautafanya sound check, na ukichelewa hautafanya performance yako, kitu kama hicho.
Tunaona hata jana, lipi la kuambia wasanii especially kutoka Tanzania wanapopanda stejini wasikutane na vitu kama hivyo?
Nadhani ni kuelewana, kwa sababu sisi stage zetu zote zina stage manager. Mbali na wale wanaohusika na masuala mengine ya kwenye stage.
Okay.
Kuna stage manager ambaye yeye anamfahamisha mtu muda wake wa kuanza na muda wake wa kumaliza. Unaona? Kwa hiyo cha kufanya ni mtu kuheshimu ule muda ambao amewekewa. Na sisi tunasimamia dakika zake hazitapunguzwa. Kama kutapunguzwa basi kuna kitu kimetokea ambacho kiko nje ya uwezo wetu, ambapo lazima tumwambie bwana, kulingana na hali ilivyokuwa, basi utaperform dakika hizi badala ya hizi.
Okay. Na je, ikatokea mashabiki wanatamani kumuona zaidi akiwa on the stage, amwezi kufikiria kwa sababu ya mashabiki?
No, sasa inategemea, kwa sababu unaweza kuwafurahisha mashabiki, lakini ujue kuna mtu ambaye anataka kuperform muda ule ambao wewe umewafurahishia mashabiki.
Okay.
Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu na yeye ana haki yake. Kwenye tamasha kama letu kama sisi, Ukishazidisha dakika 10, dakika 10 kwa msanii mmoja, sio dakika 10 tena, hilo ushazidisha lisaa zima, kwa sababu dakika 10 kwa msanii huyu, atakayekuja wa pili yake hatokubali ukate muda wake, naye atazidisha dakika 10, inakuwa dakika 20.
Yeah, sure. Okay.
Watatu naye atazidisha dakika 10, dakika 30.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sisi kwanza tuna wasanii watano kwenye main stage. Sasa imagine 5 mara 10, 50.
A lot.
Kwa hiyo kama show ulikuwa unapanga kumaliza saa 7, ina maana unamaliza saa 8. Kitu ambacho kwenye professionalism hakuna, kwa sababu ukishasema unaanza muda huu na unamaliza muda huu, lazima ufanye hivyo.
Yeah, sure. Sawa sawa.
Na hiyo nadhani huo ndio upekee ambao sisi tunausimamia.
Sawa. And natamani uongelee cha mwisho, ili naweza ikawa ni swali la mwisho. And festival ya sasa hivi pengine imewafundisha nini ama challenge ilikuwa ni nini, na next time mnatazamia kuangalia nini cha kikubwa zaidi ili kuweza kuboresha zaidi?
No, na katika miaka 20 nadhani tamasha hili tumeongeza vitu baadhi mbalimbali kwenye productions na vile vile na kusema kwenye system mbalimbali.
Yeah. Yeah, sure.
Kama mfano cashless system ilikuwa ndo mara yetu ya kwanza kufanya, hatujawahi kufanya, ambayo tumejifunza mambo mengi sana, lakini tunashukuru kwamba watu wanaokuja kwenye tamasha ni waelewa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulihisi kwamba kutakuwa na mgongano sana bwana, watu bwana, mimi sielewi, mimi siwezi kufanya.
Yeah.
Watu walikuwa very supportive. Ukimwambia kuna cashless system, kuna kutop up, watu wote wanapanga foleni na kwenda kwenye top up, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo hiyo imetupa muda, imetupa nafasi na shauku kwamba kufanya vitu vingine vikubwa zaidi kutokana na hichi ambacho wametuonyesha.
Wow. Thank you so much for your time.
Asante sana. Asante sana.
All right.
Free your mind, free your mind, free your mind, free your mind, free your mind and set your soul free. Free your mind, free your mind, free your mind, free your mind and set your soul free. Free your mind, free your mind, free your mind, free your. From my father, my grandfather, in fact, my great-grandfather and my great-great-grandfather. So what we'll do tonight, we'll start by paying homage to the pioneer, the legend, the teacher, and the guide, Fela Anikulapo Kuti. So this is a number for Fela.